Niko nampigia Harmonize hapa.
Hapokeagi.
Anapokeaga ya kwako ndio apokelewi. Mimi hadi sasa hivi naongoza 3 bila mfalme milioni 20 Kings Music.
Alikiba ni wetu wote.
Sio wa kwako. Hujawahi kuwa kwake.
King Kiba ni wa mfalme wa kwetu wote. Sasa wewe mpigie Harmonize aseme hela.
Ndio nampigia hapa. Usiniangushe, bismillahirrahmanirrahim.
Wakati huo mimi namtafuta Mario.
Haya, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, mwakilishi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi,
Wizara ya Mambo ya Ndani.
Wizara ya Mambo ya Ndani, Mambo ya Nje,
Meza yao iko wapi jamani? Baba Levo wako karibu hapo, Baba Levo mcheki huyo kulia kwako hapo.
Wizara ya Mambo ya Nje,
Karibu.
JKT na Ulinzi,
JKT,
Kilimo, Maendeleo ya Jamii.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, tutatoa milioni 5.
Makofi kabisa kwake.
Makofi mengi sana.
Bado tunapokea mikono. Nimeona kuna kamanda.
Hiyo hapo. Ule pale mkono, ule pale.
Makamanda wa brass band, mnataka kutoa chochote? Acha, acheni, acheni. Acheni. Yeah.
Haya, tumalize, tuna zoezi jingine la kunadi jezi.
Niko huku Baba Levo usije, niko huku. Karibu, karibu sana.
Maliza, maliza, tuna kunadi jezi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeelekezwa na Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kwamba wizara itatoa milioni 8.
Ndio. Sawa.
Makofi kabisa kwake.
Kutoka Mererani.
Asante sana.
Nimekuja kugundua tuko live, wanagoma kupokea simu.
Katibu mkuu tumekamilisha.
Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa naleta mzigo unaofuata. Kuna ahadi sasa ya wizara yenye tukio.
Ahadi ya
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye ndiyo mwenyeji wa tukio hili la leo, naye kuna ahadi. Nimeongea na mtunza fedha hapa wa wizara, amewasiliana na taasisi zote. Ahadi ya wizara na taasisi zake ni shilingi za Kitanzania milioni 100.
Thank you. Thank you.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ahadi za kutoka humu ukumbini hapo tutakuwa tumekamilisha. Tunakushukuru sana, na sasa tunakuomba kabla hujateremka, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo kuna burudani zile unazozipenda. Cha kwanza tuna surprise kutoka Lindi ya Misso Misondo, habari ya mjini.
ndio
Lakini ya pili, King Kiba yuko ndani ya ukumbi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kazi nzito utashusha pumzi kwa burudani nzuri ambazo naamini zitakata kiu. Lakini hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba sasa nimkabidhi Mheshimiwa Waziri aongoze zoezi la kunadi jezi. Tuna jezi za wachezaji waliocheza mwaka 1980 katika AFCON ya kwanza. Mheshimiwa Waziri, karibu.
michezo oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Michezo oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunaenda kwenye zoezi la kuwaenzi wachezaji wetu wa miaka mingi ambao wamechezea timu ya taifa na walitumia jezi za taifa. Sasa nataka tuuze zile jezi, tuwe tayari kuzinunua jezi hizo ikiwa ni alama ya kuwaenzi. Na wachezaji hawa wamekubali fedha itakayopatikana kwenye biashara jezi hiyo iingie kwenye michango yetu. Karibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wachezaji ambao walitupeleka AFCON kwa mara ya kwanza tumewapa heshima kutengeneza hizi jezi na kuweka majina yao. Lengo ni kuendelea kuwaenzi na kufanya mnada kupitia heshima ambayo wametupa. Hivyo tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu utuongozee zoezi hili la mnada. Tutachukua jezi moja baada ya nyingine na watu watakuwa Nyosha mikono. Katibu mkuu hapa na akisaidiana kina Baba Levo ndio watakuwa wanaendesha mnada. Wapo ambao wapo, wapo ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu hawapo, lakini jezi zao zote tumeziweka ili kuwaenzi. Kwa wale ambao wapo, tutawaomba waje hapa mbele wakati tumeinua jezi yao ili kufanya mnada huo uweze kwenda vizuri zaidi. Haya, jezi ya kwanza ni ya Jenerali Juma Mkambi.
Alikuwa anaupiga sana huyo.
Hiyo hatari.
Sana.
Juma Mkambi yupo?
Juma Mkambi.
Kama hayupo.
Ah,
Vizuri. Haya, endelea.
Juma Mkambi.
Endelea na mnada. Endelea na mnada.
Tunaanza jezi hiyo ya Jenerali Mkambi, tunamfahamu kazi yake akiwa uwanjani wakati huo. Tunaanza jezi hii, tunaanza kwa shilingi 500,000.
500,000.
500,000 Juma Mkambi. 500,000 Juma Mkambi.
Nahitaji mkono.
Ule pale mkono au?
Unasemaje mkono?
Au unaongea na simu kiongozi?
500,000, 500,000 Juma Mkambi, 500,000 Juma Mkambi.
500,000 Jezi ya Juma Mkambi 500,000 kwa ajili ya kuenzi wachezaji ambao kiuhalisia walitupa heshima ya kutupeleka kwenye mashindano ya kimataifa.
Juma Mkambi.
Juma Mkambi. Changamkeni CRDB, yani Juma Mkambi vipi?
CRDB ameniomba mic. Yuko wapi? CRDB huyu hapa.
Yeah.
800,000.
800,000 CRDB.
800,000 CRDB, 800,000 CRDB.
Juma Mkambi.
800,000 CRDB.
800,000, 800,000.
We.
800,000.
Jamani, Bankers.
800,000 CRDB.
800,000 imetoka kwa CRDB, jezi ya Juma Mkambi. Bado tunaendelea kutafuta fedha kwa ajili.
Ngoja, amepata bato hapa na benki mwenzie. Karibu.
800,000 CRDB, 800,000 mara ya kwanza CRDB.
800,000 mara ya kwanza.
800,000 mara ya pili CRDB.
800,000 mara ya pili.
Hii hapa. Ngoja, amepata bato.
Ana wewe.
Milioni 1 Tanzania Commercial Bank.
Tanzania Commercial hawajakubaliana.
Safi, safi.
Milioni 1.
Milioni 1.
Milioni 1 Tanzania
Bado moto unawaka.
Ehe.
Commercial.
Wewe unajua CRDB wewe?
Mtakubali.
Moto unawaka.
Milioni 1 Tanzania Commercial.
Kaomba CRDB tena.
CRDB kaiomba tena, nampa tena.
Milioni 1.5.
Milioni 1.5.
1.5.
1.5.
1.5.
Milioni 1.5 CRDB.
NBC wako wapi?
NBC vipi?
Milioni 1.5 CRDB.
NBC vipi?
Yule pale, ngoja nipelekee.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Hatuwezi kukosa kumpelekea.
Milioni 1.5 CRDB mara ya
Yuko wapi?
CRDB, benki langu la kijani hilo daya.
kwanza.
CRDB 1.5.
Milioni 1.5 CRDB mara ya pili.
NBC kaja hapa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, haitakuwa heshima, niko na mkurugenzi mtendaji hapa mimi kusema chochote.
Mkurugenzi mtendaji mpe mkurugenzi.
Yuko wapi?
Sio
Iseme kabisa.
Milioni 2.
Wanachukua kwa milioni 2.
Milioni 2.
Milioni 2.
Milioni 2.
Milioni 2 NBC.
Jezi ya Juma Mkambi milioni 2.
Milioni 2 NBC.
NBC wanaunguruma kwa milioni 2.
Na
Milioni 2 mara ya kwanza NBC.
Ngoja, ameomba.
Tulia.
Kaomba CRDB.
Kaiomba.
karudi tena.
Milioni 2 mara ya kwanza NBC.
Milioni 2 na laki mbili.
Milioni 2 na laki mbili CRDB.
Milioni 2 na laki mbili.
Milioni 2 na laki mbili CRDB.
CRDB hatutakubali.
Hatari.
Milioni 2 na laki mbili mara ya pili.
Haya, hii hapa.
Milioni 2 na laki mbili top.
Hii hapa. Unasemaje?
CRDB amechukua jezi.
Okay.
CRDB kachukua. Makofi kwa CRDB Bank.
Makofi kwa CRDB.
Makofi kwa CRDB
Milioni 2 laki mbili
Makofi mengi sana.
Bank.
jezi ya Juma Mkambi.
Watu wa maana kabisa hawa.
Watu wa maana CRDB.
Pesa zetu zipo mikono salama.
Njoo hapo ukabidhiwe jezi na Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nipe mkono.
CRDB wanang'ara kwa mara nyingine hapa katika viwanja vya Johari Rotana kwa kununua jezi ya J Mkambi kwa shilingi milioni 2 na laki mbili. Asante sana. Asante sana. Thank you very much.
Hiyo ni kubwa kuliko.
Na bado moto mkubwa utawaka hapa. Bado tuko hapa Johari Rotana.
Hongera.
Haya.
CRDB. Twende.
Ah!
Tunakuja jezi ya beki Kitasa. Mchezaji msomi anapiga mpira huku anaongea Kiingereza. Huyu sio mwingine ni Sir Leodegar Chilla Tenga,
Hatari.
Mwenyekiti wa Baraza la Michezo
Chilatenga.
Na tabasamu zito.
Tanzania.
mwenyekiti wa baraza la michezo.
Na tabasamu zito.
Tabasamu zito.
Mheshimiwa
Yeye yupo hapa.
Waziri Mkuu, kulikuwa kuna hadithi moja kwamba Pan African walienda kucheza Zambia, Tenga akiwa kitasa, Mensah akiwa golini.
Na Mensa alicheza vizuri sana. Wazambia wakataka kumsajili. Wanakwenda pale kumuongelesha Kiingereza, Mensa akaambia ongeeni na Anko Tenga. Sasa leo Tenga yuko na Mensa yupo. 500,000.
500,000 jezi.
Ngoja ngoja Mheshimiwa Waziri.
Jezi ya
Hapa hapa huku.
Ngoja ngoja Mheshimiwa Waziri, huwezi kuanza na 500,000 jezi ya mwenyekiti wa Baraza la Michezo. Tunaanza na milioni 2.
Milioni 2.
Imeondoka hiyo.
Huyu ni mchezaji wa kwanza wa timu ya taifa kuwa na degree. Msomi tena degree ya engineering.
Hii hapa.
Sasa milioni 2.
Kuna muungurumo hapa, muungurumo. Unguruma baba.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo tutaichukua sisi NIC kwa milioni 3.
Aha, milioni 3 Watu wa maana kabisa hao.
NIC milioni 3.
NSSF
Milioni 3.
Milioni 3.
Milioni 3.
NIC hao.
Milioni 3.
Haya, huyu hapa mdau anaitaka.
Hiyo meza hiyo.
Tanzania Commercial Bank milioni 4.
Tanzania Commercial Bank Milioni 4.
milioni 4.
Hatari sana.
Watu wa maana.
Jezi maarufu hii jamani.
Tanzania Commercial Bank yao.
Mheshimiwa Mchechu kanita.
Mchezaji msomi.
Mheshimiwa Mchechu.
Rais mstaafu wa TFF.
Mheshimiwa Mchechu kanita.
Mwenyekiti wa Baraza la Michezo Tanzania.
Inuka kuone bana.
Ngoja, ngoja usiendelee.
Mpe maiki zote.
Mheshimiwa Mchechu.
Kwa ajili ya Leodegar Tenga milioni 5.
Milioni 5.
Inuka baba. Yupo hapa.
Nehemia Mchechu.
Yupo hapa mwenyewe.
Msajili.
Ngoja, ngoja.
Amepata
ngoja.
Unaiona hapa.
Mheshimiwa Waziri.
Milioni 5 Nehemia Mchechu.
Thamani
Mheshimiwa Waziri, tafadhali, tafadhali.
Milioni 5 Nehemia Mchechu.
Hapana. Mheshimiwa Waziri, naomba nafasi.
Mpe na maiki hii hapa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba radhi uvumilie kelele za Baba Levo na Mwijaku.
Hiyo ni kweli mheshimiwa.
Wako kazini.
Hiyo ni kweli. Twende baba.
Tanzania Commercial Bank
Wakina Mwijaku kuna vidole kule.
Milioni 6.
TCB Tanzania Commercial Bank milioni 6.
Kuna vidole kule chini.
Tanzania Commercial Bank milioni 6.
Wapi?
Wapi mheshimiwa, niko huku.
Tanzania Commercial Bank milioni 6.
Kwenye bango kabisa kule.
Thamani yako ni kubwa sana mzee wangu mzee Tenga. Watu wanakuheshimu. Jezi yako leo hii imefika gharama ya milioni 6 hapa ukumbini.
Mchezaji msomi.
Watu wa mabenki wanaunguruma. NIC wanaunguruma. NIC vipi?
Imesema ngapi huko?
Milioni 6.
Milioni 6.
Tanzania Commercial Bank.
TCB mara ya kwanza. Milioni 6 TCB mara ya pili.
Yes.
Milioni 9 TCB top.
Tanzania Commercial Bank, njoo kwa waziri mkuu hapa.
Makofi kwao.
Heshima kubwa sana wanapata Tanzania Commercial Bank kwa kununua jezi ya njoo baba, njoo wapokee bana.
Heshima kwao.
Tanzania Commercial Bank wamekuheshimisha sana. Hawa watu wamekupa heshima kubwa sana. Moja kati ya benki bora nchini Tanzania, matawi kila kona mpaka vijijini. Tanzania Commercial Bank wananunua jezi ya mzee wetu Tenga shilingi milioni 6. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana Mheshimiwa Waziri wa Sanaa na Utamaduni na Michezo. Mambo ni mazito sana hapa, tunapata picha pamoja hapo.
Baba Levo, sijawahi kuona hii, hatari sana.
Tanzania Commercial Bank wameunguruma hapa. Asante sana. Asante sana.
Hii ni heshima kubwa.
Tukaiweke pale ofisi yetu kuu, headquarter.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba ni declare interest hapa.